Miongoni mwa maswali ambayo waliojenga, watu ambao wamejenga nyumba zao, wanaishi kwenye nyumba zao, wanapenda sana kuulizwa ni kwamba unaishi wapi? Yaani mtu anapenda kuuliza swali kwamba unaishi wapi? Sasa hapo ndiko ambapo anapata nafasi ya kujieleza zaidi. Wengi huwa wanapenda sana hili swali, na kama watafika mahala hawataulizwa swali hili, basi huwa wanajisikia vibaya kweli kweli. Sitaki kukuambia ni kwa nini, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba na wewe jenga ya kwako ili uone kwa nini watu hawa huwa wanapenda sana kuuliza swali hili hapa. Nimekuletea nyumba ya kisasa yenye mfumo wa kipekee na mpangilio wa kipekee kabisa. Yes, na mpangilio ni superb kabisa, mpangilio wenye mvuto wa aina yake ambao kwa jengo zima lina upana wa mita 13.6 na urefu wa mita 12.95. Kwa hiyo unaweza kusema ni mita 13 tu. Kwa hiyo unaweza ukaita kwamba 13.6 kwa upana na wa urefu wa mita 13 kamili. Lakini pia ili jengo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Mpangilio wake na mgawanyiko wake kwa ndani ni kama ifuatavyo. Hili jengo lina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master. Ndio, chumba kimoja ni master na vyumba viwili ni single single, ikiwa na sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Naweza kuzungumzia kitu kimoja cha muhimu sana ambacho kinaweza kulifanya jengo hili kuwa special. Kitu hicho ni kipi? Kwanza, mpangilio wa jengo hili hapa. Master au chumba cha mkuu wa familia kiko upande wa tofauti na kinajitegemea zaidi kutoka katika vyumba vingine vya kulala ambavyo vinaweza vikatumiwa na watu wengine, aidha watoto au hata watu ambao watakuwa wanaishi katika nyumba hii hapa. Lakini ukija kuangalia mtu ambaye atakuwa anaishi kwenye chumba hicho ambacho ni master, ina maana atakuwa na utulivu wa kutosha na hakutakuwa na mwingiliano wa watu wengi sana kuelekea upande huu ambako yeye atakuwa analala. Lakini pia kitu kingine ni kwamba hili jengo limezingatia usalama kwa asilimia zote 100, kiasi kwamba yule ambaye anaishi katika chumba cha self ana uwezo wa kuingia ndani na kutoka bila hata kuonekana sebuleni. Ndiyo, bila hata kutokea sebuleni, kwa sababu unaweza ukapitia jikoni na ukaondoka, vitu vyako vyote vikabakia kuwa private, kwa maana mtu asiweze kukuona. Kwa hiyo simaanishi ya kwamba mtu atakayekuwa anaishi hapa atakuwa anakimbia madeni, hapana, kwa sababu level ya kuishi kwenye hili jengo ni level ya mtu ambaye hatakuwa akidaiwa na watu ambao wanamfuata nyumbani. Hilo liweke akilini. Wewe ambaye unadaiwa na watu wanaokufuata nyumbani, basi hili jengo achana nalo, na japo litakulinda, lakini achana nalo kwa sababu watakuja siku wa kuchomea moto humo ndani. Lakini pia kitu kingine ukija kuangalia hapa ni namna ambavyo jengo limeweza kupangiliwa, jiko na nafasi zake. Of course, mpangilio ambao umeweza kuwekwa katika jengo ambalo lina vyumba single single na choo chake cha public. Hicho ni choo cha public ambacho ningependa kukifanyia ufafanuzi au kukitolea ufafanuzi muda huu. Wengi huwa wanaita choo cha public ni kwa ajili ya wageni. Hapana. Choo cha public ni choo cha emergency au choo cha dharura kwa wale ambao wanatumia vyumba visivyokuwa na choo ndani. Hicho sio choo cha wageni. Na hapa naomba nikuongezee kitu. Unapokuwa na nyumba yako, hakikisha ndani ya nyumba yako hiyo ambayo wewe unaishi hakuna kitu ambacho utakiita hichi kitu ni kwa ajili ya wageni, kwa sababu wageni vitu vyao vinakuwa nje ya jengo lako, ambao jengo ambalo wewe unaishi. Hili ni jengo la wewe na familia yako wewe, au na wale watu ambao watakuwa wanahitaji uangalizi wako kwa asilimia kubwa sana. Sio kila mgeni au mtu ambaye anakuja kutembea katika nyumba yako basi anakuwa na nia njema na wewe. Wengine huwa watakuwa na ajenda zao, pengine zinaweza zikawa mbaya kwako. Kwa hiyo usije ukakaribisha hilo jambo. Choo cha public katika jengo ni choo kwa ajili ya wale ambao wanatumia chumba kisichokuwa na choo ndani. Huu ni mwonekano wa jengo hili katika namna ya 3D, na huo upande unauona upande wa kushoto huo hapo ndio upande wa jikoni. Kwa hiyo veranda imekaa kwa namna yake na ni nzuri na inavutia kweli kweli kuanzia mwonekano, lakini pia hata mpangilio wake. Jengo ni pichi, kokote utakalolijenga lazima lilete mwonekano utakaoshangaza na mwonekano utakaovutia kweli kweli. Na kitu kingine ambacho nataka nikwambia ya kwamba hili jengo linatumia jumla ya tofali za block 3000, lakini pia jumla ya bati 85 zitakazotumika kwenye ujenzi, lakini pia mbao za kenchi ni 150. Jengo ni zuri la kisasa na lina mvuto aina yake. Ukija kuangalia kwenye idadi ya tofali hapo, sijahusisha tofali zitakazotumika kwenye ujenzi wa msingi, kwa sababu ujenzi wa msingi utategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo vyote hivyo Unatakiwa kuvijua. Kama hutavijua basi ni vyema ukatafuta mafundi wakaja wakafanya research hapo. Ukishapata ramani watakuwa na msaada zaidi na wanaweza kukusaidia kwa taarifa ambazo zitakuwa ni rasmi, ambazo zitakusaidia. Hakutakuwa na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinapindisha pindisha au vitu vitakavyokuwa na kona kona. Sasa hivi ujenzi ili uweze kuleta maana, basi uweze kutengeneza kitu ambacho kitakuwa na utofauti. Hata wale ambao watakuwa na nyumba zao katika mtaa wako, basi wewe na kitu cha kujifunza kutoka kwako, aidha waone kweli sisi tuliwahi, lakini kulikuwa kuna vitu vizuri zaidi ambavyo tunaweza tukifanya zaidi kuliko hata hichi ambacho wamekifanya. Lakini pia waone kabisa kwamba wewe umekuja kwa challenge, sio unajenga nyumba mahala mpaka majirani zako wanatamani bora wakuhamishe ili usije ukavuruga hadhi ya mtaa. Hii inakuwa ni mbaya na haileti mvuto na haileti picha nzuri. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, ukitaka kupata ramani nyingi basi mitandao yote tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda, tuteki huko. Ila kama kuna ramani utakuwa umependa, basi namba ya simu ni hiyo inaonekana chini hapo upande wa kulia, ambayo ni 0758 260 690. Tupigie simu tu check and then tutakupa maelekezo na utaratibu nini cha kufanya. Kama kuna ramani utakuwa umeipenda, basi hakikisha cha kwanza una screenshot hiyo ramani ili uweze kuitunza na kumbukumbu yako. Baada ya hapo utatumia kwenye WhatsApp, utaituma ramani hiyo kwenye WhatsApp namba hii hii ambayo inaonekana hapa. Tukishaipata ramani hiyo, tukishaiona, tutakupatia utaratibu na bei yake, kwa sababu tunahusika na ramani za nyumba. Tutakupatia bei yake ya ramani kama utakuwa umeridhia au utakuwa umefikia makubaliano na sisi, tutakwambia namna gani ambavyo tunaweza tukakutumia ramani hiyo, either uipate kwa namna ya hard copy au tukutumie soft copy. Baadaye utaweza kuiprint eneo hilo hilo ambalo wewe utakuwa unahitaji kwenda kujenga au utakuwa unaishi huko. Nikikumbusha tu ya kwamba hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikiwa na ramani nyingi ambazo tunaendelea kuziweka huko. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.